Mkenya mzalendo, ni mara nyingine tena tunakutana hapa kwenye mtandao wako nambari 1 Darubini ya Siasa hapa Double Vision TV, nami Don Rogers. Tunafahamu kwamba siku kama 4 hivi zimepita, makamu wa rais wa Kenya ambaye anafahamika kama Rigathi Gachagua alikuwa pale Rome, Italy, akiweza kuhudhuria kongamano la Umoja wa Mataifa pale wakizungumzia kuhusiana na masuala ya chakula na maendeleo endelevu hapa nchini Kenya, na pia kulikuwa na viongozi wengi sana kutoka sehemu mbalimbali za Afrika na duniani walikuwa pale. Lakini jambo ambalo liniweza kunivutia nikaweza kulizungumza na nikasema kwamba nitalileta hapa tuweze kuliangalia ni zile maneno za uongo ambazo Rigathi Gachagua aliweza kuzizungumza akiwa pale, maneno ambayo kwa wale viongozi ambao ni wa kimataifa pale wanaona kwamba nchi ya Kenya iko kwenye njia ambayo ni njia laini na njia safi, lakini ukirudi hapa nchini unapata kwamba maneno hayo sio ya ukweli, ni maneno ya uongo. Maanake tunafahamu kwamba viongozi wa Kenya Kwanza wamezoea mara mingi wakienda pale nje, wakiweza kuzungumza na watu pale nje, wanaongea kana kwamba Kenya ni nchi ambayo iko katika ile orodha ya nchi bora zaidi duniani, lakini ukikuja hapa nchini unapata kwamba Wakenya wanalala njaa na mashida ziko hapa Kenya, ziko shida tele. Ningependa nikusomee baadhi ya zile vitu ambavyo Gachagua aliweza kuzungumza pale, lakini nikiziangalia 90% ni za uongo, lakini kama mbili hivi ama moja ndio ya ukweli. Sasa nashangaa kiongozi mzima wa serikali akienda pale nje kuongea uongo inakuwaje? Nitakupeleka pale nikusomee, alafu pia nitakuchezea video fulani hapo uweze kuiangalia baadaye. Lakini kabla ya hapo, na kuomba mpenzi mtazamaji, iwapo unajiunga na mtandao huu kwa mara ya kwanza, weza kuchukua sekunde moja ama mbili, bonyeza alama ya subscribe, na ukiweza kufanya hivyo utakuwa umeshindia nafasi fulani nzuri sana ya kuwa mwanachama wa chaneli hii, ili tutakapotoa uchambuzi kama huu siku zijazo utakuwa wa kwanza kupokea kwa njia safi na njia laini. Manake hapa tunachambua siasa na lugha rahisi ambayo unaielewa kwa urahisi mno. Nitakupeleka pale tuweze kuangalia aliyoyazungumzia pale Rigathi Gachagua. Manake nimetoa ujumbe huu kwenye ukurasa fulani wa mwanahabari fulani pale Facebook, lakini sitaweza kusoma jina lake. Alisema hivi: during a United Nations Food Summit in Rome, Deputy President Rigathi Gachagua said that Kenya offers free maternity services. Sikiza, free maternity services. Nataka Wakenya tuangalie kama ukweli Kenya ina offer free maternity services. Tunafahamu kwamba rais aliyestaafu Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa kwenye uongozi alikuwa anapeana hizi free maternity services ama zile huduma za akina mama kujifungua pale hospitalini zilikuwa bure bilashi, lakini alipoingia Daktari William Samoei Arap Ruto akaweza kufutilia mbali zile free maternity services. Sasa hivi mtu akienda kujifungua pale ama mama akienda kujifungua pale inabidi aweze kugharamia. Pia jambo lingine ambalo alisema free primary feeding program, aliweza kusema kwamba shule za msingi zote zinapokea chakula ya bure, na huo pia ni uongo wa hali ya juu, maanake tunafahamu kwamba ni gatuzi la Nairobi peke yake likiongozwa na Gavana Johnson Sakaja ambalo limeweza kuja na huo mpango wa kupea watoto chakula bure pale shuleni, lakini pia mpango huo hujaweza kuanza kazi, manake ni kuzinduliwa tu, umeweza kuzinduliwa, haujaanza kufanya kazi rasmi. Kwa hivyo naibu wa rais anapoenda pale nje na kusema kwamba huo ni mpango ambao unaendelea Kenya mzima, ni uongo. Sijaiona jambo kama hilo likifanyika. Hata wewe mpenzi mtazamaji, na kuomba uweze kucomment pale chini unielezee kama mahali ambapo unaishi huo mpango umeweza kufanya kazi, haswa wale ambao wanaishi nje ya Nairobi. Alafu akasema pia free sanitary towels, free sanitary towels. Sikiza mpenzi mtazamaji, iwapo wewe ni mwanamke na unanitazama, ama iwapo wewe ni mwanafunzi wa shule na unanitazama hapa, nataka uniambie kama serikali ya Kenya Kwanza imewahi kukupatia zile taulo za hedhi bure pale shuleni. Alafu jambo lingine pia aliweza kulizungumza hapa ni free diapers. Sasa nashangaa sana wakati kiongozi anasimama na kudanganya ulimwengu, maanake tunafahamu kwamba hata zile huduma ambazo mingi tunapata pale shuleni, haswa zile ambazo zinaletwa na mashirika ambayo sio ya kiserikali, yanafanya hivyo kwa sababu nchi haina ule uwezo wa kufanya mambo kama hayo ama kuhudumia wananchi wake. Kwa hivyo naibu wa rais anapoenda pale nje na kudanganya kwamba huduma kama hizi zinapatikana bure, hata wale wahisani wataogopa, yaani watasema nchi ya Kenya iko sawa, hawataweza kuja hapa kuweza kusaidia nchi yetu ya Kenya. Tunafahamu kwamba nchi ya Kenya ni third world country, ama ni ile nchi ambayo iko kwenye daraja la tatu duniani hapa. Kwa hivyo hatuna huo uwezo, asema serikali haina huo uwezo wa kuweza kufanya maneno hayo yote ambayo anayatamka hapa, ambayo ni maneno ya uongo. Na pia naibu wa rais akaendelea akasema hivi, he went ahead and told the world that we even have enough food in the country. Mpenzi mtazamaji, nataka uniambie, ni ukweli Kenya ina chakula cha kutosha? Huo ni uongo mtupu. Tunafahamu kwamba serikali ya Kenya ama nchi ya Kenya haina chakula cha kutosha. Kama nchi ya Kenya ingekuwa na chakula cha kutosha, hatungekuwa na hii mambo ya uhaba wa chakula. Gharama ya chakula ingeenda juu vile iko sasa hivi. Maanake tunafahamu kwamba iwapo ile supply ya chakula iko mingi kuliko demand, automatically bei inaenda chini. Lakini ukipata kwamba bei imeenda juu ni kwa sababu ule uzalishaji wa chakula sio wa kutosha, haujafika ile kiwango ambacho kinahitajika. Kwa hivyo maneno hayo yote ambayo aliyazungumza naibu wa rais, mimi naweza nikasema yote ni ya uongo isipokuwa tu moja. Hii alisema kwamba free primary feeding program inakaa uongo, inakaa ukweli, lakini sio kwenye gatuzi zote. Ni gatuzi la Nairobi peke yake kupitia kwa gavana Sakaja ameweza kuzindua mradi huu, na tunafahamu kwamba Sakaja alipozindua mradi huu wa kupea watoto chakula bure pale shuleni, kuna mashirika fulani kutoka nje yaliweza kushirikiana kupeana hizo pesa. Maanake tunafahamu kwamba Nairobi peke yake ama gatuzi la Nairobi peke yake halitaweza kuwalisha hawa wanafunzi wote, manake serikali ya kaunti ina miradi mingi inafaa kufanya na hizo pesa zinahitaji kufanya miradi mingi. Kwa hivyo kuna ushirikiano kati ya serikali ya Nairobi, serikali ya gatuzi la Nairobi na mashirika fulani pale nje ambayo yaliweza kuingilia na kusaidia. Manake tunafahamu kwamba Sakaja ni kiongozi ambaye anajua amepitia maisha kama haya, ametoka pale chini akakuja hapa juu. Kwa hiyo anaelewa yale ambayo wazazi wengi wanapitia, manake kupeana lishe pale shuleni imekuwa ni jambo busara zaidi la gavana wa Nairobi ameweza kuleta, lakini nataka niwahakikishie kwamba halijaanza kufanya kazi bado. Kwa hivyo tunangoja tuendelee kuangalia tuone itakuwa namna gani. Kwa hivyo tunafahamu kwamba serikali yetu hii, viongozi wao hawa hii serikali wamekuwa ni viongozi ambao wanatamka maneno ya uongo kila kuchao, na tunaonelea kwamba sio vizuri kuweza kutamka maneno ya uongo kama hayo kila wakati. Tunataka viongozi wawajibike na wakuwe viongozi ambao wanazungumza ukweli. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ningependa nikuchezee video hiyo ya naibu wa rais Rigathi Gachagua uweze kuiangalia, na pia na kuomba mpenzi mtazamaji, iwapo unajiunga na mtandao huu kwa mara ya kwanza, niambie kwanza uko kwenye kaunti gani ama uko nchi gani. Kama uko pale nje ya nchi ya Kenya uweze kunifahamisha, na pia comment pale chini, pia uweza kulike hii video na kuomba uweze kutazama naibu wa rais. Asante.
President of Kenya, Your Excellency Gachagua.
Thank you very much. We in Kenya have a very sound strategy to re-engineer food systems financing. And our administration was elected late last year, and we have changed the entire strategy in financing by putting money at the bottom of the pyramid through the bottom-up economic transformation agenda. We have embraced financial inclusivity by creating a 10 billion Kenya shillings fund for the Hustler Nation. The Hustler Nation are the ordinary people who are the majority in terms of food production. There before, there has been a great challenge in accessing affordable credit to enable farmers to buy inputs and to buy the right certified seeds. As a result of that financial inclusivity to the people at the bottom of pyramid, many farmers are able now to produce food and produce the right yield. Again, the Kenya government has put 50 billion Kenya shillings for organizing the financial space Around making interventions for the agricultural sector. Over and above, the government has put aside funds for subsidized fertilizer to enable the farmers lower the cost of production and increase their yields. We have a very serious engagement with our international friends and partners because we have a budget deficit and we cannot, as a country, be in a position to single-handedly finance our requirements. We continue to engage with our international friends and partners, and President William Ruto in Paris called for a review of the financial architecture. The present financial architecture has been very disadvantageous to the African continent that faces huge challenges, like my brother here, my neighbor from Somalia, has explained. The African continent needs to be looked at differently because of the various challenges, the issue of armed conflict, the issue of terrorism, and of course, coping with the challenges of the negative effects of climate change. We have just come out of the worst drought in 40 years after 5 subsequent failed seasons. And therefore, we are calling upon the world, we are calling upon our partners all over the world to look at the issues of the African continent from a different perspective and apply a very aggressive way of putting funds aside to enable the African continent to produce enough food and have surplus for export. As it is, we are disadvantaged because the general application of that financial architecture has been very unfavorable to the African continent. But over and above, even as we reach out to our development partners, we have our own internal interventions in terms of financial inclusivity to make sure that the people at the bottom of the pyramid are part and parcel of food production so that we can attain food security and our children can be able to go to school. I was very pleased with the session that was here before, because in Kenya, we have succeeded in having a very good and effective school feeding program that has doubled school enrollment. And when the children have been fed, the parents are able to proceed with their daily hustles unhindered. Thank you.
Indeed, and we cannot overstate the impact on educational outcomes and economic development when we address the crisis at a foundational level. Thank you very much. Let us